Shalom, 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 mwanafamilia ya Maombi ya Ukombozi. Mungu akubariki sana. Nichukue nafasi kukualika asubuhi ya leo, asubuhi nzuri, asubuhi ya baraka ambayo Baba ametupa tena kibali na upendeleo. Nichukue nafasi kwanza kabisa tumshukuru Roho Mtakatifu ambaye ametupa kibali asubuhi ya leo tena. Tusimame kwenye madhabahu yake. Baba yangu, ninakutukuza. Asante kwa sababu ya uaminifu wako, asante kwa sababu ya nguvu zako, asante kwa sababu ya kutupenda na kutupendelea watumishi wako na wajoli wako. Tuko mbele zako tena majira tena haya, watoto wako tumenyenyekea mbele zako. Tunasihi rehema zako tena Bwana Yesu, tunasihi rehema zako tena Roho Mtakatifu. Tutakase kwa damu ya mwana kondoo, turehemu tena watoto wako. Sisi ni wenye dhambi, hatustahili kabisa mbele zako Roho Mtakatifu. Utuoshe kwa damu yako ya thamani. Roho Mtakatifu, tumenyenyekea kwako. Biblia inasema ya kwamba dhambi zenu zitakuwa nyekundu kama bendera, utasafisha kwa nyeupe kama theluji. Sawa sawa na kitabu kile cha Isaya sura ile ya kwanza na mstari wa 16 mpaka 19. Baba, tuoshe na utusafishe sawa sawa na fadhili zako. Roho Mtakatifu, utuweke wakfu leo kwa ajili ya kazi kubwa ya kukutumikia wewe Mfalme. Utukufu na enzi na uweza na nguvu ni vyako Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen, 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 amen. Kila mmoja akiri aseme amina, amina, amina. Ninamtukuza Mungu kwa namna ya kipekee. Bwana Yesu ametupa tena kibali hiki kikubwa asubuhi ya leo. Nichukue nafasi hii kukuomba kama huja subscribe, basi subscribe channel hii na uweze kujiunga na maombi yetu ya kila siku asubuhi na Zaburi za Ulinzi majira ya usiku. Nikuombe fanya kitu kikubwa sana cha kishujaa na cha kijasiri, kupeleka habari hii kwa watu wengi sana. Kwa hiyo copy link na peleka kwa kila rafiki, ndugu, jamaa, anaposikiliza maombi haya, kuna mkono wa Bwana naamini utakuwa dhidi yako. Ni muhimu sana, ni muhimu sana unapofuatilia maombi haya asubuhi. Weka agano kila siku asubuhi kupanda dhabihu yako ya sadaka kwa ajili ya kazi kubwa sana. Kumbuka unaposimama na dhabihu, unapotoa dhabihu yako kila siku asubuhi ukaweka dhabihu, Mungu atasimama na wewe kupitia agano lako na maombi yako. Watu wengi wanapenda kuomba, lakini sio watoaji wa dhabihu, sio watoaji wa sadaka. Usiwe miongoni mwa watu wanaoomba bila kutoa sadaka. Omba, toa sadaka na utaona mkono wa Mungu ukifanya mambo makubwa sana, kama wengi wanavyoshuhudia maombi ya asubuhi haya ambayo yamegeuka kuwa neema kubwa na ukombozi katika familia nyingi za watu. Namba zetu za sadaka ni hiyo namba ya Vodacom ya 0756 934 903. Lakini pia jambo lingine, inawezekana unapita kwenye changamoto kadha wa kadha na unahitaji kushare pamoja na mimi. Naomba utumie namba ya WhatsApp ya 0679645759. Ni namba muhimu sana hiyo. Tuma kama unataka kujoin WhatsApp group letu la maombi, basi tutakujoin kwenye group la maombi. Lakini kama unapitia changamoto, basi tutumie ili niweze kusimama na wewe na mkono wa Mungu uende kutenda kazi. Bwana Yesu ametupa neema ya kushughulikia maombi 15 ya neema. Sasa maombi ya 15 ya neema, ninaomba hakikisha unapitia ombi la kwanza mpaka ombi la mwisho. Na neema ni neema ya kukufanikisha 2026. Kumbuka neema ni nguvu ya uwezesho. Kwa hiyo ziko aina nyingi za neema. Maombi haya ya neema ukiyaomba, yatageuka kuwa ukombozi, yatageuka kuwa ufunguo, yatageuka kuwa milango mikubwa ya utukufu. Kwa hiyo neema hizi zitakusaidia. Tunazo neema nyingi na Mungu akusaidie kupitia maombi haya. Neema tuliyo nayo leo ni neema ya kufurahi. Neema ya furaha. Neema ya furaha. Ujue unaweza ukaona ni kitu kidogo, lakini nataka nikwambie hamna kitu kikubwa ambacho watu wengi wamekisahau kama kitu kinaitwa nguvu ya furaha.
Kufurahia ni neema. Watu wengi wanaumwa leo, Watu wengi wanateseka, watu wengi wanapata shida, watu wengi wanapitia mambo mabaya, ni kwa sababu hawana furaha. Maisha yao wenyewe ni kuhangaika. Ufalme wa giza umewatesa watu wengi kwa kuwaibia furaha kabisa. Mimi nikwambie, ukisoma kitabu cha Nehemia 8 mstari wa 10 utaona shetani amewatesa watu wengi kwa kuwaibia furaha kwenye familia. Hawana furaha kwenye kazi, hawana furaha kwenye biashara. Unaona? Lakini Yesu anasema tusihuzunike, maana yeye atatoa furaha siku zote kwenye familia. Umeona? Watu wengi leo hii wanateseka kwa magonjwa. Magonjwa yamewapiga, yameondolewa furaha. Unaona? Yaani hayo mateso unayopitia yamekuondolea wewe furaha. Muhimu sana kati ya vitu unatakiwa kuviomba ni neema ya kufurahi. Hivi ni kitu unatakiwa kuomba kabisa. Kwenye kitabu cha Tesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16. Unajua kati ya mistari midogo wa Tesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari mmoja wenye maneno matatu. Mstari mmoja lakini una maneno matatu. Umeona? Mstari mmoja wenye maneno matatu. Inasema hivi: furahini siku zote. Umesikia? Furahini siku zote. Umenielewa? Ombeni bila kukoma, mstari wa 17. Lakini 16 anasema furahini siku zote. Nasikia kitu? Furahini siku zote. Hiyo sio kitu kidogo. Sio kitu kidogo. Furahini siku zote. Sasa unaweza kuona, unaambiwa kwamba furahini siku zote. Unaona ni kitu cha kawaida? Ni nini ambacho kimeondoa furaha ndani yako? Ni nini? Unaona? Ni nini ambacho kimeondoa furaha? Ni nini ambacho kimeondoa furaha? Wafalme wa kwanza 1:40 Biblia inasema, Kisha watu wote wakapanda juu nyuma yake, watu wakapiga mazomari, wakafurahi furaha kubwa mno, hata nchi ikapasuka kwa sauti zao. Mmenelewa? Hizi ni nyakati za Suleimani.
Rikanda ramakosh kwa damu ya Yesu Kristo.
Watu wakafurahi. Watu wakafurahi. Nataka nikwambie, neema ya kufurahi ikiwa juu yako, kuna vitu stress hutazipata, magonjwa hutayapata, mapresha hutayapata, mawazo haya hautayapata.
Baba, Baba, Baba.
Unaona? Hizi shida hizi unazozipitia unashangaa si magonjwa, sio ametoka wapi, hautazipata kwa sababu neema ya furaha iko juu yako. Ndio maana Biblia inasema furahini siku zote. Na nataka nikwambie matokeo ya kufurahi sasa. Matokeo ya kufurahi ni makubwa sana, kwa sababu mtu mwenye furaha, unaona? Mtu mwenye furaha ni mtu ambaye vitu vingi huwa havimpati. Magonjwa mengi wanakimbiaga na mtu mwenye furaha. Yaani furaha ni miongoni mwa silaha ya adui. Shetani yani ni silaha ya kumwangusha shetani, kwa sababu shetani anataka wewe ukasirike siku zote. Anataka wewe ukasirike siku zote, hali yako iwe mbaya, upate na magonjwa, mapresha, mavisukari, kwa sababu ndani yako furaha hamna. Yaani furaha ikishaondoka, iwe kwenye ndoa, ndoa inaharibika. Ni maombi yangu Mungu alete furaha hata kwenye ndoa. Maombi yangu Mungu alete furaha hata kwenye kazi ya mikono. Biblia inasemaje? Zaburi 45 mstari wa 7 anasema umependa haki. Zaburi 45 mstari wa 7. Umependa haki, umechukia dhuluma. Kwa hiyo Mungu wako amekupaka mafuta ya furaha kuliko wenzako. Kumbe pia unahitaji kuwa na mafuta ya furaha. Asubuhi ya leo naomba Mungu akupake hii mafuta ya furaha, ili mwaka huu kila kitu kiwe na furaha. Uwe na furaha kwenye ndoa, uwe na furaha kwenye kazi, uwe na furaha kwenye uchumi, uwe na furaha. Ni maombi yangu na kuombea, na hii ni maombi maalum.
Ni maombi ambayo unahitaji kabisa uyatolee sadaka. Mungu akupe neema ya kufurahi. Popote pale ulipo, naomba inue mikono yako. Sema, Roho Mtakatifu, nimekosa furaha miaka mingi, nimekuwa ni mtu wa maumivu. Nimefika mahali nimechoka na haya maisha. Roho Mtakatifu, ninakusihi asubuhi ya leo, ninaomba neema ya furaha itokayo kwako katika jina la Yesu Kristo. Baba, niondolee huzuni, niondolee kukasirika, niondolee kukata tamaa. Baba, niondolee kila aina uovu ambao unanifanya mimi nikate tamaa, mimi nikasirike, mimi hatima yangu ya maisha iwe mbaya. Leo ninaomba neema ya kufurahi katika jina la Yesu Kristo. Anza kuomba mbele za Bwana. Ramando rosa karabakuria resa karamando shanda ramakuria basaka, kwa jina la Yesu Kristo. Rosa kata, kwa damu ya mwana kondoo. Roho Mtakatifu, achilia neema ya kufurahi, achilia neema ya furaha kwa jina la Yesu Kristo. Shanda ramakuria. Baba, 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 weka neema ya kufurahi juu ya mama huyu, juu ya binti huyu, juu ya kijana huyu, juu ya ndoa hii kwa jina la Yesu, juu ya kazi ya mikono kwa jina la Yesu. Baba, natamka, achilia Baba neema ya kufurahi, neema ya furaha. Mandoro saka, mandoro kuria, rababa sanda, rika kashanda, rosa kata, rika bababa, rando sata, rika ndarabasha. Baba, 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 achilia neema ya furaha, achilia neema ya furaha. Mighty name of Jesus, mighty name of Jesus, mighty name of Jesus. Rudisha furaha kwenye nyumba ya baba huyu, kwenye nyumba ya mama huyu, kwa jina la Yesu Kristo. Achilia furaha kwenye nyumba ya baba huyu, kwenye nyumba ya mama huyu. Mandori ya andasa, mandori ya mandara, rikandara baba, satarabakuria, resatarama, randorukosha, rikabababa, shatarababa. Pokea neema, neema ya kufurahi, neema ya furaha, neema ya furaha. Furaha iongezeke kwenye ndoa, iongezeke kwenye kazi, iongezeke kwenye uchumi, iongezeke kwa jina la Yesu Kristo. Chochote unachokishika Baba, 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 kilete furaha tena, furaha mpya kwenye maisha yako, furaha mpya tena kwenye maisha yako katika jina Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Risa tarata, rika kakaka, shandorosata, rika bababa, manorosha, karebashaka. In the mighty name of Jesus. Asante Roho Mtakatifu kwa neema ya furaha. Pe furaha mama huyu, pe furaha kijana huyu, pe furaha binti huyu, pe furaha Yesu, pe furaha Roho Mtakatifu, pe furaha baba huyu, pe furaha mama huyu, kwa jina la Yesu. Pe furaha kijana huyu katika jina Yesu. Pe furaha mama huyu katika jina Yesu. Roho Mtakatifu, kwa nguvu zako achilia furaha, achilia furaha kwa ajili ya familia hii. Utukufu na heshima na enzi na nguvu ni zako katika jina Yesu, maana Mungu aliye hai. Tu mmoja aseme amina, amina, amina. Panda sadaka yako kwenye namba ya Vodacom au utamuona Mungu kwa namna ya kipekee akileta furaha mpya kwenye maisha yako. Nikukaribishe sana katika madhabahu ya Mlango wa Ukombozi. Wako mamia ya watu wanakusanyika kutoka kila eneo, magharibi, mashariki, kusini na kaskazini. Kutana na Yesu Kristo mtenda miujiza. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom, shalom.